Uchumi angalia venye ulivyo. Shona maisha yanakuwa magumu. Yeye ana promise mama mboga, bodaboda na watu bado wanasota. Ushaona, ambapo sisi hatuwezi kubali. Naweza ambia mayouth wenzangu waendelee kuandamana hivyo hivyo mpaka atakavyosikiza kilio chetu. Angalia wabunge wamenunuliwa kama masuruali. Ambapo hatufaidi chochote. Wengi wamepitia yes kwa sababu washanunuliwa. Na sisi tumewapeleka pale watufanyie kazi yetu. Sisi ndio tuliwapeleka pale, lakini wanatudharau kutunyanyasa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Guys, welcome back to Van TV Media, Lady J TV. Guys, tuko mtaani hapa, twapiga story kiasi na wakazi wa huu mtaani. Kama unavyojua, kulikuwa na maandamano. Vijana waliweza kujitosa kwenye miji mbalimbali iwemo Nairobi, Mombasa, nchi nzima wakiweza kuupinga uongozi wa bwana rais. Lakini hapo jana rais aliweza kuongea nao kwenye X space. Na imenibidi niweze kutembea mtaani kuweza kujua mbili tatu hivi. Je, baada ya rais kuweza kuongea na vijana kwenye mtandao wa X, je, ameweza kutatua huo mzozo kati yake na vijana wa Gen Z? Vipi brother?
Hapoa. Kwa majina kamili naitwa Mzee Tafuna ama Zela Mbugani.
Yes.
Mimi ni mkazi wa mtaa hapa. Sasa kusema kweli, Ruto vile unavyosema alivyoongea na wale vijana, kama yale madai yake atasema ni kweli vile alivyoongea ataidi atafaulu, lakini kama hata tekeleza hivyo atajipata iko kwa shida. Kwa sababu wale vijana ni wengi na wengi wao, alafu wale vijana wako widow na wameso. Sasa hapa hakuna siku maandamano yataisha, wala hakuna siku atasema ati wacha leo sifanyi, kesho narauka naenda kazini. Ule 24/7 niko pale pale. Which means hizo vita havitaisha leo. Kama hatafanya vile ile maneno wale vijana wanavyotaka, hiyo mambo haitaisha leo. Au kusema kweli, hao vijana hamna mtu yote anawachochea. Hao vijana ilikuwa ile hali vile imewafinya. Sasa kama huyu Mohamed Ali anatafuta tu support, anataka kumpaka ule mwenzake mato. Hii kitu hakuna mkono wa wanasiasa. Hata ukiangalia vile wanasiasa walivyofanyiwa, waliaibishwa kabisa.
Yes.
Sasa wasipakane matope, wacha vijana wafanye kazi yao. Huyu rais tulimchagua kwa roho safi. Yenyewe mimi mwenyewe nilimpigia. Lakini kumpigia ile mahali ile hadi kwa yasema, mimi sijaona hata moja ametekeleza. Kwa sababu mimi nafanya kazi, nimeandikwa mimi nafanya kazi, lakini niko kama ambaye mtu sifanyi kazi. Tumefinyiliwa sana.
Yes.
Si kimshahara, si kinini. Sasa unaona mtu kama mimi nafanya kazi na ule hafanyi kazi, yuala ngumu vipi? Hawa vijana hawana ubaya wote. Kama ni maandamano wataandamana.
Wataandamana.
Bora rais atekeleze tu vile vile ahadi zile zile alizowaambia azitekeleze. Alafu ya pili, hawa wanasiasa wetu wa wabunge wengi ni wanafiki, wanabembea kwa wengi tuwajua kwa wanabembea kwa koti la Raila na huyu Ruto. Lakini mtu akiamua kwa sababu bunge likavunjwa, ni wengi watu waingia bungeni tena wataona paa. Agency bana, wale vijana si kwamba tije kutana nao. Kuna siku moja nimekutana nao wapi? Kongowea pale. Na nikakutana nao Mtwapa. Wale vijana hawana shughuli wala hawagusi kitu cha mtu chochote. Ile grupu hii maandamano ya Mombasa ndo wanaharibiwa. Kuna group la waizi kama jana sasa. Jana nilikuwa sehemu za Mtwapa. Majengo pale Kanamai. Kuna baadhi ya vijana walijitokezea wakazunguka kule nyuma, wakaenda wakakorofisha, wakaiba mitungi yake. Lakini wakakabiliana na polisi watatu wakashikwa. Kichapo kikaendelea mpaka kwenda kuoneshana mali ile mitu. Mimi niliwacha tu polisi wafanye operation yao. Lakini maandamano Mombasa yanaharibiwa na nani? Hawa maunga kujifanya hawa wanaandamana, kumbe wanaangalia mifuko yao. Hawa wanaiba. Na wale vijana wakati wanapoandamana maejensi, nadhani ningelipenda upande wangu wa grupu mbili, wa kuandamana na wale wa kuchunga amani.
Kweli.
Wakikupata unakorofisha, unataifisha mali ya mwananchi, upoe kichapo na utupwe ndani ya Land Cruiser.
Kweli. Back to financial bill iliweza ku Sitishwa pale ama iliweza kudropiwa pale na rais pale. Labda kwa kweli uliweza kuisoma financial bill, na je, kama uliweza kuisoma pale financial bill, labda nini labda iliweza kukufinya pale ukahisi kusema kuwa vijana wako right kujitosa barabarani kuandamana?
Sasa kama hiyo finance bill, kama hiyo sasa ushuru, wewe utasema mtu akatwe ushuru, mtu hajaongezwa mshahara, ni ushuru gani atakatwa? Ushaona, huyu rais pia kuna mambo mengine anafanya ni kama kuenjoy watu. Na ile kitu mtamlaumu Ruto, president wetu, ni kutaka kutumia nguvu na kudanganya nao wabunge. Mwenyewe ni mzuri sana kwa kuongea na kujitetea, yajua. Lakini sasa wale jamaa wako nyuma yake. Wengi ni kama wengi wako na mikono mirefu. Kama ukisikia vijana wakati wanapoandamana wakisema hawa jamaa hawa wabunge watolewe, wengi unasikia wanakilia na huyu mbunge Oscar Sudi. Mtu kama ana dosari usikubali akae karibu na wewe. Mwizi ni mwizi. Mweli ule sikusema ni mwizi mpenda kula vitu vya umma, vitu vya serikali, hata ukimtia ndani ya chupa atatoa mkono tu na atakula. Sasa ule uzuri ni rais amtenge na step down. Eneo lake mbunge mwingine achaguliwe, kazi icha.
Chap.
Na kama vijana wako na mambo mengine tutajua. Na kama kuna mfadhili mbaya tutajua hapo.
Yes.
Kwa maana rais nana sasa ashanyooka. Sasa ashanyooka, yuingiana na target wale vijana vile wanavyotaka.
Na labda unaweza waambia nini vijana sasa kwa maneno yako ya mwisho?
Mimi mambo yangu ya mwisho kuambia ni kuambia vijana, si kwamba tunawachochea, wasilegeze kamba, waendelee hivyo hivyo, na wakati wako na kitu mbaya wasifunike moto na blanketi. Nasikia ni kusema ukweli. Na katika hawa vijana wachunge, kana kama kutakuwa msaliti pale atakuwa ameuza timu.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu vile unaona mambo yanavyoendelea pale, kuna msaliti sasa tayari, kuna watu wapenda donge.
Yes. Hii swala labda la Gen Z kuweza kuandamana karibia wiki zimepita 2 hivi, na tumeweza kumwona rais akiongea nao kwenye X Twitter space. Labda una maoni gani kulihusu?
Au kuhusu mayouth wa Gen Z ni sawa venye wanavyoandamana. Kwa sababu kwenye ukiangalia venye maisha yamekuwa maisha mengine magumu sana. Ushaona? Unaona unaweza pata kama youth mamake aliuza kama shamba hivi akaenda akamsomesha, asha graduate, ashapata kila kitu anacho, sio? Lakini unapata kazi ni ngumu. Unaona? Hakuna kupata kazi. Mpaka utoe kitu kidogo ndio upate kazi. Ushaona? Alafu kulingana na rais wetu pia hakuna kitu atusaidia nacho. Uchumi angalia venye ulivyo. Ushaona? Maisha yanakuwa magumu. Yeye ana promise mama mboga, bodaboda na watu bado wanasota. Ushaona? Ambapo sisi hatuwezi kubali. Naweza ambia mayouth wenzangu waendelee kuandamana hivyo hivyo mpaka atakaposikiza kilio chetu.
Kabisa kabisa. Labda kwenye ile finance bill, sababu aliweza kuidrop pale, aliweza kuidrop pale. Labda wewe uliwahi soma?
Kuisoma sijaisoma, lakini hakuna venye unaweza niambia alidrop. Yeye alisema na mdomo amedrop, lakini hajadrop. Yeye ana uwezo wa kusema kwamba isipitishwe, lakini sasa bado yeye bado anatupaka mafuta na mgongo wa chupa.
So hauna imani nayo inaweza pita tu hivyo automatic jinsi wengi wanasema?
Ile tayari ishapitishwa, maanake ukiangalia wabunge wamenunuliwa kama masuruali. Ambapo hatufaidi chochote. Wengi wamepitia yes kwa sababu washanunuliwa. Na sisi tumewapeleka pale watufanyie kazi yetu, sisi ndio tuliwapeleka pale, lakini wanatudharau kutunyanyasa.
Da, labda wale wabunge wenye walipitisha yes pale, una wazo gani kwa usu?
Wale wabunge waliopitisha yes, wale mimi sina imani nao. Ni wajiuzulu katika viti vyao. Hata pia Rais Ruto pia anafaa pia ajiuzulu, maanake atusaidie na chochote. Mimi kama youth pia niko hapa pia tunalia, bado tunalia, tunanyanyasika. Na hakuna venye tutaficha kilio chetu. Bwana Rais, tusikize sisi pia kama mayouth. Maanake sisi pia tunaandamana kwa sababu yako. Sisi ndo tulikupigia kura na utuambii bana tunaendaje.
Kweli.
Kwanza isitoshe mimi nina uchungu sana kwa wale majenzi ambao wanajiita majenzi wameenda kuongea na rais. Sisi hatuwezi kubali kwamba yeye wameenda kuongea na rais kivipi. Maanake pale pia majenzi si wa Nairobi peke yake wala wa Mount Kenya peke yake. Kuna paka Pwani, kuna Kilifi na Malindi. Mbona hawakuwaunganisha wale pia wakaenda kuongea nao? Na sasa sisi hatutaki kuongea na rais. Ni rais atufanyie venye tunavyotaka. Maisha yanakuwa magumu.
Mtu si bado tunakatwa tax mara mbili. Na maisha yako hivi bro, utakwenda wapi?
Kweli kweli. Labda la mwisho naweza eleza nini wana Gen Z?
Ah, wana Gen Z bado tuandamana tu, au sio? Wana Gen Z tuwekeni hivyo hivyo msimamo wetu mpaka huyu jamaa ajiuzulu.
Kweli.
Sisi tumechoka na yeye.
Kabisa.